Audio Jungle. Audio Jungle.
Watu ambao hawakutendia wazazi wao, ile nazu itakuwa na shida mno. Kwa ni mada ya kuwa tuwe makini sana. Kitabu cha tatu, At-Targhibu. At-Targhibu. At-Targhibu Wat-Tarhibu. At-Targhi kwa aghaini, wat-tarhib kwa he, wat-tarhibu. Kwenye kitabu changu mimi nimechukua juzu la tatu. Hii kitabu kina majuzu mengi. Nimechukua juzu la tatu, utakuta pale utakuja kuona huko mbele mtu ambaye atakufa hali ya kuwa anakufa hali ya kuwa anawatenda wazazi wake. Kuna hatari ya kifa kaburini ya kichwa chake kitakuwa ni cha punda na sio cha binadamu. Naam. Hiki kichwa chako kilishindwa kuangalia wazazi na kuwatekelezea haki zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya kuwa ni punda tu. Uwe punda, huna maana yote. Naam. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Kama tulivyosema, yule kijana aling'ang'ania kwenda vitani, wazazi wake wanamkataza, akang'ang'ana. Mtume sallallahu alipofia kijana akamwambia, mimi nimekuja, lakini Mtume alimuona yule kijana akajua ana tatizo, akamwambia wewe vipi? Akamwambia mimi nimekuja kupigana, lakini wazazi wangu hawataki. Akasema rudi, umemaliza, nenda kawachekeshe mpaka Mwenyezi Mungu akuridhie. Ni ngumu wazazi wawili, ni ngumu. Mtu kijana alishindwa kutamka la ilaha illallah kwa maana mzazi wake ana kitu. Mtume akaamrisha, mleteni kuni tumchome, hana maana. Kusonya kuni pale, washa moto. Mama kusikia mtoto anataka kuchoma akasema hapana, mimi nimemsamehe, kumsemea tu la ilaha illallah. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana wazazi wako hai wasifanye mchezo. Kuna watu milango yao itafungwa ya pepo wako hai. Kila pepo ikisikia jina la huyo mtu inakasirika, hawezi kuingia. Hukuku la lillahi. Kitabu cha tatu, Atarghib wa Tarhib. Sisi tunajuta wazazi wetu kufa bado tuko hivi. Wangekufa tumeshakuwa watu wazima angalau. Maswali yatakuwa mengi. Wale watu wataulizwa ujana wako uliutumiaje? Wataulizwa sana kwa wazazi. Wazazi wako ulitumia vipi? Huwezi kujibu. Ni bora mzazi wako awe mtu mzima na we mtu mzima. Kwa hiyo tukikaa kule ukae unafikiria sana, ni ngumu kiama, italeta shida. Hata kaburini wanaeleza wanachuoni, ukienda kuwazuru wazazi, yule ambaye alikuwa ni mpenzi wao ndio wataliwazika naye na kumsherekea, lakini yule ambaye alikuwa si kipenzi chao watazungumza hali ya kuwa hata kumwangalia wamwangalie. Fikiria hiyo ikoje? Kwa ni mada ngumu. Targhibu wa tarhib, kitabu cha tatu. Kitabu cha Ibn Mundhir hicho. Kitabu cha Ibn Mundhir, kitabu kizuri sana, kizuri mno, cha Ibn al-Mundhiri. Unajua katika Uislamu kuna vitu vingine wakivizungumza ni vinatia uchungu kweli kweli, yani uchungu.
Mimi nilifikia kumwacha mke bila mjadala. Ni mama yangu alipata kansa ya koo. Kwa hiyo akawa anatumia vitu vya moto tu, maji ya moto kuoga, kutawadha, kufanya nini, na nitakiwa awe napata chai wakati wote. Kwa hiyo kuna thermos mbili ziko pale na jiko liko hapo, wakati magesi gesi bado. Kwa hiyo akamwita aliyekuwa mke wangu chumbani kwake, akamnong'oneza, chai imeisha, chai imeisha, chemsha chai. Kwa hiyo alichofanya huyo mke wangu, aliyekuwa mke wangu, alitoka akaja akamgongea dada wa kazi, akamwita, dada, njoo mchemshie bibi yako chai. Alichoambiwa na mamangu mimi sikukisikia kule, lakini alipomwambia mfanyakazi nikajua ndicho alichoitiwa. Kwa hiyo nikamwita nikamwambia, mama yangu alikuita amekupa siri, lakini nahisi hiyo siri umeitoa wewe. Alikuita kufanyaje? Akanambia aliniita nikamchemshie chai. Umechemsha? Hapana, nimemwambia dada wa kazi achemshe chai. Talaka ikatoka. Mtaona kama jambo la ajabu eh? Mtoto wa Umar bin Khattabi radhiyallahu alikaa na mwanamke ambaye Umar alikuwa hamridhii. Asiji kwako mimi mke wako siridhiani naye. Akaenda kumuuliza Mtume swalla sallam, baba yangu bana hampendi mke wangu vipi? Akasema mwache, mpe talaka. Kwa wazazi ni kuna kugumu, inawezekana usimwache mke, lakini kwa mipango fulani. Huyu mwanamke anajua mamangu ni mgonjwa, anahitaji chai. Kwanza chai imeishaje? Kuna thermos mbili za chai zinaishaje? Kuna jiko liko ndani ya chumba cha mama yangu na madumu mawili ya mafuta ya taa, ikiisha hii kuna hii. Inaishaje? Mpaka chai inaisha, mpaka wewe huwezi kuchemsha. Unakotoka ndo kuna jiko. Kwa hiyo huwezi kumtumikia mama yangu, maana yake huwezi kumtumikia. Kama huwezi kumtumikia mama yangu, una hatari gani ya kumtumikia mimi? Nenda tu. Kwa hiyo baba mkwe wangu alikuwa ni mtu mwenye kuelewa, akamwambia hata mimi nisingekubali hilo ulofanya. Kwenda tu. Kitabu cha nne kinaitwa As-Suluku. Sisemi muache wake zenu, tegemea. As-Suluku al-Ijtimaiyu, As-Suluku al-Ijtimaiyu, al-Ijtimaiyu fil Islami, fil Islami, fil Islami. Leo naishi na mwanamke kwa mtu mmoja, mama yake alimwita mkewe akamwambia unaunguza. Alimwita mjukuu wake akamwambia, mwambie mama yako anaunguza aje epue. Na huyo mama hana nguvu za kuenda kuepua. Kwa hiyo akamtuma mjukuu wake akamwambia, mwambie mama yako aepue, chungu anaunguza. Huyu mwanamke anamjibu huyu mtoto anamwambia, mwambie bibi yako na yeye ni mwanamke aepue. Mwanaume eti anaishi na mwanamke na kupenda sana. Ha! Meshamtukana mamako. Asuluku alijtimaiyu fil Islami ni kitabu cha Hasanu Ayubi. Hasanu Ayubi. Kitabu kizuri hicho, hasa kwa watu wa mawaidha. Kina Sheikh Ali, kitabu kizuri hicho. Lakini kitabu cha zamani, Asuluku alijtimaiyu fil Islam, Hasanu Ayubi. Cha tano ni Qaswasu, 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 Qaswasu fil birri, Fil birri, Qasasu fil birri, Qasasu fil birri ni kitabu cha Ibrahim Khalili. Ni kitabu kidogo hivi, kina kurasa zifike hata 16, 17, lakini kitabu kizito sana. Qasasu fil birri kinazungumzia historia katika wema. Usome historia uone watu walivyohangaika kuwahangaikia wazazi wao. Kinaeleza visa vya watu mbalimbali. Ndio yule mtu aliambiwa na mamake nataka tende, akaenda kwenye shamba akaangua mbichi na mbovu, mbichi na mbivu. Na wakati huo tende zilikuwa zimepanda ziko juu kwa gharama. Alipoulizwa unafanyaje, mbona unaangua mbichi na zioiva? Akasema mama yangu kanituma tende, lakini hakuniambia nimletee tende gani, na mimi nina hofu kupeleka tende ataudhika. Nikipeleka mbivu kama alikuwa hataki mbivu, anataka mbichi, anataka ukakasi. Nikipeleka mbichi kama anataka mbivu, kwa napeleka zote mbichi na mbivu, ataangalia. Sasa ukiambiwa nataka vocha, unaambia inakutosha ya shilingi ngapi? Pumbavu ni ya shilingi ngapi? Weka ya mwezi, weka bando la mwezi. Sasa nimekuwekea la mwezi mzee, hivi utalimaliza? Wewe mjinga ni? Mwache kama atampunguzia mtu juu yake. Mwache mwenyewe. Kuna vitu hutakiwi kuuliza. Moja kati ya haki za wazazi, kila unapotoka kwenda mahala safari, ukirudi uje na zawadi kwa wazazi, hata kama ni ndogo, lakini kurudi, habari za salama, tumerudi salama salama, umeanguka, mama yangu anapenda tikiti, baba yangu anapenda nini, anapenda, uje nacho. Qasasu fil birri cha Ibrahim Khalili, sawa? Umo kuna visa visa. Cha sita kinaitwa Aljamiatu Arramadaniyatu, Aljamiatu Arramadaniyatu. Hichi kitabu pia kinaeleza mambo ya Ramadhani haya. Aljamiatu Arramadaniyatu fi sharhi as-siyami, fi sharhi as-siyami. Utaona kwa nini kinaitwa Aljamiatu Arramadaniya, kimekusanya mambo yanayohusu Ramadhani na mambo mengine yamo. Fi sharhi siyami, katika sharhi ya funga. Lakini kwenye kitabu hicho pamoja na kwamba kaita Jami ya Qur'ani sharhi ya funga, kaweka birrul walidain, kwa maana mtu mfungaji mzuri ni yule ambaye anawatenda wazazi wake khairi, ndio mfungaji mzuri hasa. Sikae tu hapo kafikiria kufunga ni kujizuia kula na kunywa, la, kuwatenda wazazi. Mzazi mpaka leo hujajua anafuturu kitu gani, mpaka leo anaomba sukari. Baba, mbona kimya huko hatuja nani? Mama subiri, sijakusahau. Baba subiri, na unazo. Ah, shekhe, unashinda na njaa bure shekhe. Ni kitabu cha Shekhe li Sheikh Abdullah Mas'ud, li Sheikh Abdullah Mas'ud. Kitabu kingine kinaitwa Fathun cha saba, Fathun wa Faidun, Fathun wa Faidun wa Fadlun, wa Fadlun, Fathun wa Faidun wa Fadlu. Kitabu cha hatari sana hiki, ni kitabu cha hatari. Hiki kitabu kinazungumza, moja kati ya vitu vyake humo kinazungumzia la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah.
Na hii tukio hai na salama, nilikuwa nafikiria ndio mada ya mwakani kama tutakuwa hai, tuzungumzie fa'lam annahu la ilaha, tuzungumzie hiyo aya uone. Sisi wengi hatujui hata majina la ilaha illallah. La ilaha illallah na majina mangapi? La ilaha illallah ina majina kama majina yetu. Uone faida anazopata mtu kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi ma wasi'ahu ilmullah. Uone mtu akisema hilo neno anapewa nini? Anaumbiwa bahari, anaumbiwa mito. Wapi? Vita, vita, vita. Takuwa cha Mungu lini? Kitabu kinaitwa Fathun wa Faidhu wa Fadlu min Allahi fi sharhi kalimatin, fi sharhi kalimati, mtamalizia la ilaha illa Allah Muhammadu, malizia hiyo fi sharhi kalimati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hicho ni kitabu kinaeleza chenyewe, ni sharhi ya kuzungumza la ilaha Muhammadu Rasulullah. Basi sasa humo tutazungumzia, imeelezwa ihsan. Ni kitabu cha Shekhe Ash-Shaykhu, kitabu cha Ash-Shaykhu Salih Ibn al-Ja'fari, Salih Ibn al-Ja'fari. La ilaha illa Allah bana, mzigo mzito sana. Ni kama uradi mmoja tunaotumia hapa, subhana al-malik al-qudusi subuhul qudusi rabbuna, subhana man ta'azzaza man tawahada bil mulki, subhana man tawahada bil mulki wa ta'azzaza bil qudrati wa bil baqa. Subhanallah. Ukisema uradi huo unatakiwa maghfira na mbingu zote saba na ardhi zote saba, ambao watu wanaofanya mwezi wa Ramadhani tu, huo ni uradi wa kila siku. Subhana man tawahada bil mulki, subhana man tawahada bil mulki, subhana man tawahada bil mulki wa ta'azzaza. Wengine wanasema wa bil qudrati wa bil baqa wa qahra al ibada bil mauti wal fan. Ukiusoma uradi huu unatakiwa maghfira na mbingu zote saba na ardhi zote saba. Alafu Allah anasema wazee wa zamani walikuwa hawajui kusoma, walikuwa hawajui kusoma ilmu al-iktisabi, lakini walikuwa wanajua ilmu al-mauhubi. Kuna ilmu ya vitabu kama hivi unakwenda kusoma, walikuwa hawana hiyo, lakini walikuwa al-malhub, wanaambiwa tu na mashekhi wanashika. Kitabu cha nane kinaitwa Albirru Wasillati, Albirru Wasillati, Albirru Wasillati. Soma umuone mtu mmoja maluunu. Albirru Wasillati, Albirru Wasilla ni kitabu cha Abdurrahman Ibn al-Jauzi, maarufu sana huyo Abdurrahman Ibn al-Jauzi. Umuone mtu mmoja ambaye alimuunguza mamake kwenye tanuru la moto. Mwone dunia jinsi ilivyokuwa. Alimchukua mamake kamtumbukiza kwenye tanuru la moto, lakini alikuja kusamehewa baada ya kufanya kazi ya ajabu sana. Lakini Mungu alimtia kasoro. Kila mcha Mungu alikuwa anaona aibu yake. Kila aliyemcha Mungu alikuwa anaona aibu yake. Hata aliyezaliwa baada yake aliambiwa alichokifanya, kwa akawa anajisikia vibaya sana, aibu kutoka. Mungu alimfedhehi, lakini alikuja kusamehewa kwa tabu.
Alifanya vitu vya hatari, ni pamoja na kuiadhibu mikono yake. Alipata kuiadhibu mikono yake. Albirru wasila, kuna visa vya namna hiyo. Ile mikono iliyofanya shida alipata kuipa adhabu mpaka naye akawa ni mlemavu. Ya alikuwa na ugomvi na mkewe, kwa baada ya kulewa akaja nyumbani kalewa, anakusudia kama mnamsikia alomuunguza mke wake juzi juzi huyu, tokea zamani watu wa hivyo wapo tu. Basi akaja nyumbani akamshika mke wake, akajua ni mama yake, akajua ni mkewe. Kuja kupata akili aliochomwa na mama yake. Albirru Wasila, kitabu cha Abdurrahman Jauzi. Ya tisa inaitwa Birrul Walidain. Birrul Walidain. Birrul Walidain. Birrul Walidain ni kitabu cha huyo Abdurrahman Jauzi huyo. Kitabu cha mwisho ili tufunge darasa letu la leo, na tumekwenda sana, kinaitwa kitabu hivyo kitabu Birrul Walidain. Birrul Walidain. Ukisoma vitabu hivi unaweza kujikuta unalia tu, maana unaangalia ulivyoishi na wazazi wako nini, unajua hapa kilichobaki ni rehema Mwenyezi Mungu tu. Ukiangalia na ibada huna. Ni kitabu cha Ibn, yani huyu alitunga kitabu cha kwanza akaona hakitoshi, akatunga kitabu kingine, akaona hakitoshi, akatunga kitabu kingine kueleza birrul. Na vitabu vyote hivyo vina maalumati tofauti, vinaingiliana kidogo.
Huyo Abdurrahman.
Katunga kitabu kuzungumza wema wa wazazi, akaona hakitoshi, akatunga kingine, akaona kijakasa, akatunga kingine. Hilo ndio somo letu la leo.
Na hiki cha huyo Abdurrahman.
Naam, vitabu vitatu shekhe mtu mmoja. Ndio somo letu la leo linaishia hapo. Kwa hiyo nitakayoyasema hapa kwenye darasa, wewe usipate shida kuniuliza kitabu gani. Tafuta vitabu, labda kitakachokuhangaisha ni kurasa, na haihangaishi, unaangalia tu kwenye ukurasa Birrul Walidain, basi unafungua pale, unakaa. Ukimaliza weka kitabu chako pembeni, afu anza kufikiria uone. Darasa letu limeishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Tukiwa hai na salama, kesho tunaingia kipengele gani?